Ladies and gentlemen, as per my analysis, GADHONI WAMUCHOMBA, the Githunguri Member of Parliament, will defeat Kimani Wamatangi, the current governor of Kiambu, in 2027. And why do you think so? If you're interested in that, take 1 or 2 seconds and subscribe my channel for more updates. Hit that subscription bell so that when I produce a video, you don't miss my videos. Ladies and gentlemen, as I said it earlier, in 2027, kama utakuwa na chama inaitwa UDA, then wewe unaonyeshwa gate ya kurudi nyumbani. So it doesn't matter whether Kimani Wamatangi is working or no. It doesn't matter whether Kimani Wamatangi is giving the people of Kiambu development or not. The only problem is William Ruto in Kiambu and UDA party. So GADHONI WAMUCHOMBA amejitokeza wazi na anatangaza kwamba yeye atagombea kiti ya ugavana wa Kiambu na chama ingine yenye sio UDA. As you all know, GADHONI WAMUCHOMBA uses UDA to clinch Githunguri Member of Parliament in 2022. After that, finance bill came. GADHONI WAMUCHOMBA alikataa kusaini hiyo finance bill, akiendelea kusema kwamba hiyo finance bill iko na vitu mbaya mbaya hapo ndani yenye watu wake wa Githunguri hawataki. Lakini almost all members of parliament from UDA sign yes to finance bill. After that finance bill, Gen Zs walienda demonstration yenye ijawahi onekana hii nchi, kwa sababu since independent National Assembly ijawahi hijackiwa vile ilikuwa imehijackiwa na Gen Zs. Mess ya assembly ijawahi chukuliwa. So after immediately that finance bill, hapo ndo Githunguri Member of Parliament GADHONI WAMUCHOMBA alianza kugain mileage, na hii mileage yake bado inaendelea mbele. So I predict that akigombea hiyo kiti na chama cha Rigathi Gachagua atashinda asubuhi na mapema, kwa sababu in Kiambu hata kama chama ya umbwa itasimama na UDA, watapigia hiyo chama ya umbwa, watawacha UDA because of betrayal. Ladies and gentlemen, the person who commands votes in Mount Kenya in 2022 was one Rigathi Gachagua. So the moment people of Kiambu and entire Mount Kenya voted for William Ruto because they saw or they see the face of Rigathi Gachagua in the ballot akiwa na William Samoei Ruto. Kwa sababu kama ni Kikuyu tu, hata Martha Wangari Karua alikuwa kwa ballot, lakini wameignore sura ya Martha Wangari Karua na wakaendea sura ya Rigathi Gachagua akiwa na William Samoei Ruto. So the moment mtu wao walitolewa kwa hiyo mamlaka, hawezi akasikiza chenye inaendelea kwa serikali, alafu wanadanganywa na sycophant like Kithure Kindiki, wamekataa. So all sitting governors from Mount Kenya, they are aware that coming 2027, they will not be re-elected. So what they are doing right now is to loot public money. Ndio wakuwe famous, wakuwe na mali, wao wanarudi nyumbani. The only governor which I suspect atarudi nyumbani ni governor wa Nyeri, Mutahi Kahiga. Mutahi Kahiga atarudi nyumbani kwa sababu hajawahi support finance bill, hajawahi support the bid of impeaching Rigathi Gachagua. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa impeached, aliongea akaongea akaongea. People like Kimani Wamatangi Yule wa barua Irungu Kang'ata walinyamaza kimya. All governors from Mount Kenya walinyamaza. Susan Kihika of Nakuru alinyamaza. Anne Mumbi Waiguru of Kirinyaga alinyamaza. Cecily Mbarire alikuwa amenyamaza. Ndo saa hii anaongea. So magavana wengi kutoka Mount Kenya isipokuwa gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga mwenye alikuwa anaongea, huyo atarudi, lakini hao wengine hawatarudi. So GADHONI WAMUCHOMBA will be the next governor of Kiambu County. As you all know, Kiambu County ni kuonja tu once tu na kutoka. Inakaa kama Nairobi. Ni kuonja na kutoka, kuonja na kutoka. You remember very well, baba yao aliimpeachiwa, mwingine akaingia, akatolewa, Wamatangi akaingia. 2027 anatolewa mchana jua ikiwaka, yeye ni one term president. So I conclude that William Samoei Ruto amekosea viongozi wengi sana kutoka Mount Kenya. Angetoa hii kucha yake second term, then magovernors wengi kutoka Mount Kenya wangemaliza term zao, hata kama ni kubaya wangemaliza term zao. Vile Uhuru Kenyatta alimake sure all governors from Rift Valley and Mount Kenya walimaliza term yao. So William Ruto amemake governors wengi kutoka Mount Kenya wakuwe one term governor. Hata kama unafanya kazi mzuri, hiyo kazi yako haitaonekana hata kidogo. So I conclude by saying that Kimani Wamatangi versus Githunguri Member of Parliament GADHONI WAMUCHOMBA, it will not be a tough race, it will be the easiest race. Hata kama Kimani Wamatangi ataiba kura za Kiambu, it will be more difficult for him to beat Githunguri Member of Parliament GADHONI WAMUCHOMBA. GADHONI WAMUCHOMBA bado ni energetic, hajazeeka, anajua kumobilize, is after people, hajawahi saliti watu wake wa Githunguri and the entire Kiambu wanamjua right now. So the moment anaenda kutangaza hapa mbele kwamba is going to vie for the gubernatorial seat of Kiambu, watu wa Kiambu will vote her but will ignore Kimani Wamatangi. Kwa sababu gani? Sio eti ni mbaya, kwa sababu ya William Samoei Ruto and United Democratic UDA. They don't want UDA right now. That is why they will not vote in Kimani Ichung'wah, and not Kimani Ichung'wah, but Kimani Wamatangi again. Ladies and gentlemen, let me stop from there and let me know your opinion in the comment section. Thank you very much for watching my video.